Shindwa kwenda shule, wapo wataambiwa hakuna pa kukaa. Akaiongeza ile bajeti, leo ninaongelea bilioni 769. Ninawaambia ushuhuda huu, mtu akikuuliza kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan, mwambie kwa kuwa mikopo ya kausha damu futilia mbali. Mwambie kwa kuwa watoto wetu wanasoma bila ada. Akikwambia kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan, mwambie CCM iliweka kwenye ilani yake mategemeo ya kupata watalii milioni 5, lakini niwaambieni Dr. Samia akaangalia kushoto na kulia akasema Serengeti mpaka Bunda ni lango la watalii. Ninafanyaje hao watu wapate kipato cha ziada na mkoa huu uweze kuongoza madarasa, zahanati na vituo vya afya? Akavua gaba, akaingia porini, akacheza filamu ya Royal Tour. Alivyocheza ile filamu ya Royal Tour, niwaambie leo kama shuhuda wa kweli, walikuwa wamelenga watalii milioni 5. Leo ninaongea juu ya watalii milioni 5,360,000. Piga makofi. Ninaongea haya, pato la utalii limeongezeka, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-25 imetekelezwa kwa asilimia 100.7. Ninaongea haya ili mtu akiwauliza kwa nini mwanamama huyu, mwambie amewashinda wanaume wengine walioongoza, yeye katangulia mbele. Watu wakiwaambia kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan, mwambie alivyoingia madarakani alikuta wanawake wanakufa kwa vifo vya uzazi. Akasema ipo mzizi wa fitina hapa, ninafanyaje? Akagundua majengo ya kutoa operation ya dharura ya kumtoa mtoto tumboni hayatoshi nchi nzima, yalikuwa 388. Akasema naingia fronti niongeze haya majengo. Leo ninaongea kuwapa ushuhuda, majengo ya dharura ya kumtoa mtoto tumboni, wanawake wasife na watoto, yako 577. Piga makofi. Ninasema haya ili muelewe kwa nini ninasema twendeni tukatiki kwa huyu shujaa wa nyakati. Ikifika tarehe 29 mwezi huu wa 10 saa 12 asubuhi, twendeni tukampe tuzo Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sanduku la kura. Wangapi wako tayari kumpatia tuzo hii? Asanteni sana. Nimetoka kaskazini, fikiria nimevuka mikoa mingapi, majimbo mangapi na wilaya ngapi. Nimekuja kudadavua juu ya huyu mwanamke aliyofanyika baraka Bunda mjini. Niwaambieni mnachochuma matata kabisa. Nawaambia mnaye mwamba mwongozaji, niwaambie mnaye mtu mwenye mahaba. Niwaambieni mnaye mtu anayewapenda, anawasemea akilala, akiamka, akisinzia. Bulaya anasema Bunda mjini. Waambieni huyu ana batani ya kufungua maji Bunda mjini. Wangapi wanajua? Piga makofi. Huyu ana batani ya miundombinu, maana anajua lobbying. Na si unajua ana mahaba, alafu kanajuaga hata kujishusha, kanapiga na magoti. Si mnamjua? Naombeni tukampe kura za kishindo. Toa kura za kishindo kwa huyu mwanadada shujaa, nyota yetu inayong'aa hata usiku. Mpeni kura za heshima. Tunasema tunafuta wakati wote tulishawahi kupiga kura kuhusiana na Bulaya, tunaenda kuandika historia mpya.